Halo Dr. Kibona.
Naona ilipotea hapo nikajua mtandao umeyumba hapo.
Dodoma kuna muda mambo hayo yanakuwepo. Najua mambo mengi Dodoma eh?
Hapo sawa.
Ehe. Nilikuwa nasema hivi,
Ndio.
mimi kwenye core team kuna jamaa ambaye ni amesoma na rafiki yangu mmoja ambaye tumeshawahi kufanya biashara naye za masuala ya madini hapa, ni Mchina.
Okay.
Yeye aliniambia wazi, akaniambia huu mradi sio wa Nicolas wala Bitcoin na hizi sarafu kubwa sio za Nico, sio za Santos. Sawa?
Ndio.
Aliniambia ni mradi wa Marekani. Bitcoin ni mradi wa Marekani, wa serikali, sio hawa watu. Na hata hii Pi ichimbe kiuaminifu kabisa, kwa sababu ni mradi wa serikali ya Marekani kama unavyoona dola.
Hapo sawa.
Na akaniambia huyu Nicolas ni CIA kabisa, amewekwa pale kuitengeneza hiyo currency au hiyo project kwa ajili ya kuja kutrade dunia nzima, aifanye kama ya kwake, ainania itangaze. Akishamaliza Marekani itafanyaje? Itachukua majukumu.
Na hapo sawa. Na ndio panaleta picha.
Na akaniambia hata huyu nani Elon Musk ni mtumishi mkubwa tu kwenye serikali, ila yupo kama mtaalam
Sawa.
na ana hisa kubwa sana mpaka serikalini.
Ndio.
Kwa hiyo akasema tu ukweli ni kwamba hawa watu wanakuja kutengeneza kitu ambacho kinakuja kutawala dunia, lakini ni cha Marekani, sio cha kwao.
Hapo sawa.
Na mimi nikasema kweli, kwa mfano kama Elon Musk, kwa nini asingetangaza Doge iwe na nguvu
Ya kwake.
ya kwake? Lakini anakuja kuunganisha nguvu kwenye nini? Kwenye Pi coin.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimepata majibu na yule jamaa ambaye mpaka leo yupo, hata tuseme ningesema nimpate hewani nimpigie simu azungumze, anazungumza, anakwambia tena. Kuna kipindi akaniambia, yani Pi sio ya kuchezea, Pi sio ya kuchezea kabisa, ni kuifanya serious serious kabisa. Na ndio alinieleza kwamba watu wanaonunua Pi kwa USDT zitaunguzwa zote,
Okay.
hizo hazitaingia open mainnet, zitaunguzwa zote. Wale wote waliofanya miamala kwa USDT, hizo Pi zote zitafanyaje? Zitaunguzwa. Na akaniambia wale wote walioiba Pi kwa kutumia maneno 24 wakaripotiwa, wamefungiwa miaka 100.
Ndio.
Hayo nikawa nimejua mambo mengi kupitia yeye. Na ndio maana nasema huu mradi tusiuangalie kama kitu kidogo kinacho nani, na tumewaaminisha Watanzania wengi. Kuna wengine wako vijijini wanalima, ukimwambia tarehe imesogezwa mbele ananungunika kweli, anasema jamani, kweli kuna kitu hapa, unaona. Lakini sisi tunaijua siri, tumekaa kimya, umeona?
Ndio.
Lakini tunapaswa kuambia ukweli kwamba jamani, tulieni, muda si muda, nyie sio maskini tena.
Ni kweli.
Ehe, wameingiza watu ambao wanaweza kufanya mzunguko wa fedha duniani upya, kwa sababu uchumi wa dunia umeharibika kupitia maradhi yaliyotokea, majanga yaliyokumba dunia.
Ndio.
Kuna watu wameacha fedha benki, haziwezi kuguswa na mtu, ni mali ya benki.
Ndio.
Ili waweze kuingia na kufanya ile miamala ifanye kazi, inabidi ziingize namba mpya ambazo zinakwenda kushikana na zile namba zilizoko benki, zinafanya mzunguko wa fedha duniani. Umeona?
Hapo pana mambo hapo. Pana mambo hapo.
Kwa sababu mtu ukimwambia milioni 800 anaona milioni 800 kivipi? Hajui mfumo wa fedha ni namba.
Ndio.
Mfumo wa fedha sio haya manoti watu wanashika.
Ndio.
Ndio maana ukitaka kutuma hela kwenda China, haubebi mzigo wa hela kichwani.
Wanabeba namba.
Una namba inatumwa tu kule pap, wale wana verify namba imeingia kwenye benki, imeongeza ujazo. Kwa hiyo namba iliyoingia ni ya mtu fulani.
Kwisha kazi.
Kazi imeisha, na hawatawahi kutuma ule mzigo. Wengine wanasema huo kuna bond zipo, ni kweli, lakini kuna zingine sio bonds. Wewe unakuja unachukua hela ya sehemu fulani, labda nchi hii Tanzania, kwani imeshawahi kuweka bondi Ulaya?
Okay.
Hakuna. Lakini unachukua pesa unaituma, inakwenda, wanaipokea na hawaitumi hela, wanatuma namba, na ile hela inabaki benki Tanzania.
Ni kweli wanatuma namba tu.
Wanatuma namba. Ni mifumo ya fedha inawasiliana ya kidigitali. Kwa naam.
Hii Pi, kwa maelezo yako, Pi hii dunia ina kazi kubwa ya kuielewa, ni mzigo mzito kupindukia.
Naam. Kabisa kabisa.
Kuidharau Pi ni kudharau maisha
Ukidharau Pi, mtoto atakuuliza kesho kutwa.
kabisa.
Baba, wengine wana Pi ni mamilionea na tunasikia walikuwa masikini tu kwa kawaida. Wewe ulikuwa wapi? Utakosa jibu na mtoto atakosa jibu. Kitachotokea ni mtoto atapiga makofi na kusema yani
Atasikitika.
kwa sababu ataona marafiki zake wanaenda kusoma Ulaya, majirani, mpaka watoto wa wachawi wanaenda Ulaya sasa, ambapo sio desturi. Unaona?
Ndio.
Alafu wewe ambaye kweli ulikuwa unasema mimi nilikuwa machinga kweli, nimepambana, sijui nilikuwa fulani nimepambana, mimi nilikuwa bodaboda, lakini jamani ilikuwa hivi. Hizi taarifa ukuzijua? Anakwambia mimi nilijua, lakini niliona tu ni scam. Niliona ni scams. Yule pale hakuona ni scams na kilikuwa ni bure. Hata kama ni scams ungechukua.
Ndio. Maana ni bure.
Ungechukua. Kwani ukiwa na kitu kibaya ambacho kina faida kuna tatizo?
Hakuna.
Kitu kibaya kisicho na faida ndio tatizo.
Ndio.
Kwani kuna wangapi wana bunduki inaua watu, lakini kuna wangapi wanakaa na bunduki ndani?
Wengi visu tu vimejaa jikoni, visu.
Visu vimejaa jikoni. Sasa sio vibaya kuwa na kitu kibaya ambacho kina faida. Lakini uelewa, kuna wengine wanakuja na issue wanakuambia mpinga Kristo. Ambia kama hauko tayari kusikia neno mpinga Kristo, acha kutumia fedha unayotumia, hiyo ni mpinga Kristo.
Na kabisa.
Lakini Mungu kasema mali, dhahabu na fedha ni mali zake. Wewe upeo wako umeishia kuaminishwa na mtu kwamba pesa ikitoka labda mtu ameisemea maneno, hapo ndo umepata pesa. Hapana, pesa inakaa kwa mtu na kwenye mifumo.
Yani
Kibona, mimi nashukuru.
hapo nimekupata.
Mimi nashukuru, tuna kazi kubwa, tumejitahidi. Dodoma tumejitahidi, tumetoa elimu. Yule mwenye ambaye alikuwa na sikio jepesi amesikia, lakini Dar es Salaam nimeona mmefanya kazi kubwa. Kibona, nilishawahi kukusifia nikamwambia wewe mpaka kuna viongozi wanakusifia mtandaoni unavyofanya mambo makubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumeijenga nchi. Sasa hapa tulipobakia
Ya kabisa.
tumalizie nchi ifanyaje? Nchi ipae, watu wapaike na Pi.
Yaani mpango wa kupunguza mzigo kwa wanapai, namna ya kufanya vitu viingie mikononi mwao ni ufumbuzi mmoja mzuri sana, wataufurahia sana baadaye.
Kweli kabisa.
Wataufurahia sana baadaye.
Kweli kabisa, unachozungumza Kibona ni sahihi.
Basi kuna mambo nilikuwa nawaza ni wa leo nikitoka shambani niwaeleze baadhi ya magrupu.
Naam, naam.
Sasa kuanzia pameonekana.
Sawa kabisa.
Basi wewe Mungu awe nawe, na kuna wakati itakuwa rahisi, naona itakuwa rahisi wale wanaojitokeza hao ndio wa kuwaleta kwako kwa ajili ya kujua wewe unapowasiliana nao wanafaa kuwa maadmini wa waingizaji watu wao wa direct, utajua.
Amina. Naam. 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 Sawa. Sawa kabisa.
Sawa,
Kikubwa tu ni kuwaeleza kwamba huku hatuji kupiga stori. Huku tunakuja kufanya upembuzi yakinifu na kuwezesha hii project. Kwa hiyo mtu akija ajue kabisa yeye amekuja ni mwezeshaji.
ni kweli,
Tuwezeshe Watanzania wawili watatu waende, tutawateua baada ya kuwa project iko tumekamilisha taratibu, watuletee majibu ambayo tunayataka, na wawe waende serious, waende kukutana na hao Wachina wenye mizigo. Kama kuna branch ya Toyota iko pale ambayo ni kubwa, wafike ofisini wafanye mazungumzo na branch ya Toyota, wawasiliane na makao makuu, waseme Toyota kweli iliingia mkataba tuliuona, na wakubaliane kwamba wanaingia mkataba itasupply Tanzania kwa Pi.
ndiyo,
Tunataka vitu ambavyo kisomi kisomi kisomi, dokta.
na ndivyo inavyotakiwa.
Tusije kuwa tunaona labda matapeli wanarusha rusha tu huko, tunasema wengine, mtu mwingine anakuambia nitarani, twende tuonane nao live, tuhakikishe kwamba hawa ni watu sahihi kufanya nao biashara, tufanye nao biashara. Basi.
Na mantiki fulani inayojitokeza
Naam.
ni kwamba serikali inaruhusu kwa hela zako kajumue mzigo dunia yoyote uitakayo, kama bara la Amerika, bara la Ulaya, ulete.
Ndio. Naam. Sawa kabisa.
Na kwa kuwa Pi ina makampuni yaliyoingia hackathon kwamba yatatuletea mzigo, haijazuia Pi mimi na wewe tunaondoka zetu kwenda kujumua mbali wenyewe, hatutaki kupitia hii kampuni dalali.
Yes. Ndio. Sahihi kabisa.
Basi pana picha nzuri tu hapo.
Amina, amina, amina.
Haya haya, mtu wa Mungu.
Acha nikutakie asubuhi njema.
Amina.
Amina.